This one caught my attention. Nikawa ninajiuliza maswali mob sana. So mimi sitaenda upande wa afya or health kulingana na kutairiwa, ila mimi nitaangalia upande wa kuchapana kuni, raha ambayo inapatikana kutokana na mtu ambaye hajatairiwa na yule ambaye ametairiwa. Alafu nitagusia kidogo sana upande wa maradhi, yani afya. Mheshimiwa, je, wajua kuwa wanawake kwa saa hii ama kutoka kitambo hawajawahi furahia kuchapwa kuni na yule mwanaume ambaye hajatahiriwa? Kudinyana na mzee ambaye hajatahiriwa ni sawa na yule mwanaume ambaye amevaa kondom. Hakuna utamu ambao unapatikana pale. That is number one. Number two, mwanaume ambaye hajatahiriwa kumridhisha mwanamke inakuwa ni ngumu. So ikiwa unajiamini ama unaona kweli umekaa na mwanamke kwa muda mrefu na haujatahiriwa, basi jua kuwa huyo mwanamke hajajua kufika kileleni ni nini, hajaonja kuni ambayo imetahiriwa. Ole wako ile siku atajaribu afikishwe kileleni na alambwe akule kuni ambayo imetahiriwa, basi huo ndio utakuwa mwisho wa ndoa, relationship yenu, kwa sababu sioni vile mtu ambaye anahusiana na afya akakuja akasema kuwa kutoa ngozi kunaleta raha kuliko kutotoa ngozi, akawa ni mjinga. Unajua faida ya kutairiwa upande wa kuchapana kuni ni number one, huwezi kumwaga mapema, yani chances of wewe kutomridhisha mwanamke wako zinakuwa ziko minimal. And that's why unaona sisi Waluhya tunapendwa na wanawake sana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu sisi Waluhya tunajiamini kwa kuchapana kuni, na tunaamini kwa kutairi, tunaamini kwa kupakwa mchanga na kukatwa na kisu. Je, ndugu, umetairiwa? Umeshawahi dinyana na kondom? Umeshawahi dinyana bila kondom? Je, muulize yule mwanaume ambaye ametairiwa kama amewahi dinyana na kondom na amewahi dinyana bila kondom, akafeel tofauti. Tofauti ipo wapi? Sasa wewe ambaye uko na permanent condom huwezi ukaelewa raha ya kupigana kuni bila condom. I'm telling you, yule mwanamke ambaye amesha test kuni ambayo imetairiwa na ametest kuni ambayo haijatairiwa, hawezi akarudi kwa yule mwanaume ambaye hajatairiwa. Mwanaume ambaye hajatairiwa hawezi akabreak virgin, na akiwa atambreak basi itakuwa ni maumivu. Number one. Number two, mwanaume ambaye hajatairiwa ni rarely kumridhisha mwanamke ambaye ametairiwa. Number one. Number two, it is rarely kumridhisha mwanamke ambaye anaelewa kuchapana kuni ni nini. Hao ni wale wanaume ambao wanaingia hivi sekunde mbili washamwaga. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuni ambayo haijatairiwa, the moment ile ngozi inarudi nyuma, akiingia ndani ya nunu, anaanza kulalamika kuwa kuma ni moto.
Kuma gani ni moto? Kwa sababu kuni yako imekuwa exposed at an open area, open surrounding, open because it has never experienced the cold season. Haijawahi experience nchi kavu. So wakati inarudishwa ngozi nyuma iingie ndani ya nunu, unamwaga as up. Basi ninasikitika kusema hivi, wanawake ambao wameoleka kwa wanaume ambao hawajatahiriwa, wanawake ambao wanapigwa kuni na wanaume ambao hawajatahiriwa, they have never experienced orgasm, ejaculation. They have never experienced what we call love making, kwa sababu wanaume wao wanawatumia vibaya, wanaume wao hawawaridhishi, hawawapatii ruhusa ama uwezo ya kuwapatia ile raha ama ya wao kupata ile raha. Yaani hawapati ile pressure ambayo inakuja na kudinyana. Wao wanakuwa tu wako pale kwa ajili ya kuzaa. My sister, if you are watching this video, make sure umeshare hii video kwa watu wengi vilivyo. Kwa nini? Kwa sababu huu ujinga ambao unauona hapa unafaa ukomeshwe, unafaa uzimwe, wanaume watahiriwe. Now, wacha tukuje upande wa kiafya. It's in public domain. Google utaweza kuelewa. Boss, Google tu utaelewa ni kwa nini na ni muhimu gani wa kuweza kutahiriwa. Wacha niongee upande wa kudinyana. Do you know that majority ya wanaume ambao hawajatahiriwa wako na gonorrhea na syphilis by nature? Bro, wacha hata nisiseme bro, my sister, umeshawahi dinywa na mwanaume ambaye hajatahiriwa, kisha baadaye unaanza kusikia unanuka, unanuka tu, ulikuwa uko tu fine, lakini umelala na mwanaume ambaye hajatahiriwa, ushaanza kunuka, ushaanza kutokwa na uchafu ambao hauelewi unatoka wapi. Wanawake wengi ambao wanapigwa kuni na wanaume ambao hawajatahiriwa, they are always suffering from STDs, kwa sababu ile ngozi inafunika uchafu tofauti, si mkojo, si joto. Alafu kuna ile uchafu ambayo inakuwa iko tu pale ndani naturally, alafu ipate yule mwanaume ambaye hajui usafi ni nini, hajui kuosha kule. Unapata mwanaume anaenda na tishu kwa choo, badala ya kutumia tishu kwa matako, anatumia tishu kwa kupangusa kuni. Nani aliyekuambia tishu ni ya kufanya usafi kwa kuni ama kwa nunu? Tishu ni chafu na inabakisha to small particles ndani. So wakati unavuruta hivi, unapangusa, unawachilia, unafunika bacteria ambazo zitagrow kukua infections. Kila wakati mwanaume ambaye hajatahiriwa akidinya demu ni kunuka kwote kwa nyumba siku zote. Mwanaume ambaye hajatahiriwa ako na harufu ambayo inanuka, ni lazima atumie marashi ambayo iko very strong. Sijui kama ushawahi experience, unapata mwanaume anapiga marashi mzito. Sijataja tribe yoyote mimi, ila ukiona kitu kama hii, huyu ni yule mtu ambaye anataka kuencourage watu waogope kutahiriwa, anataka kuencourage watu waendelee kuambukizana maradhi. Mambo kama haya yanafaa yakomeshwe. Hakuna mwanamke kwa karne saa hii Through my experience ya kutengeneza video, na every time nikitengeneza video, the comments zenye mi huwa naziona pale kwa comment section, hakuna mwanamke anaweza tamani kudinywa na mwanaume ambaye hajatahiriwa. Kama wanakataa, saa zingine unapata mwanamke anakuambia mimi sitaki condom, twende tupimwe. Sembuse we mwanaume hujatahiriwa juu utamudinya. Wanaume ambao hawajatahiriwa mostly wanatumia pesa kuseduce wanawake, wanatumia pesa kuweza kudinya dem, because huyu dem akiona tu hii ngozi haijakatwa itabidi utoboke, yani uongee money language ndio uweze kudinya huyu dem. But dem akiona umetahiriwa na anaona kuni inakaa smart, automatically atakuwa wet na atakuwa anaitaka. Can you imagine saa hii unataka kudinya dem, unataka unambembeleza, alafu unatoa kuni ambayo haijatahiriwa, unaanza kugusisha pale kwa ile lips ya kuma yake, si utamwaga? Because ile joto tayari ishagusana na kuni yako, na kuni yako iko more than sensitive. If it were me, mheshimiwa, I would encourage men waendelee kutahiriwa ndiposa waweze kupunguza mawezekano ama uwezekano wa wao 1 kusambaza gonorrhea, number 2 kusambaza kaswende, number 3 kusambaza UTIs, and number 4 kubeba HIV. Anko, ningekusihi tafadhali na nitakuomba tafadhali, change your statement. Sema kuwa ulikosea ukasema hawafai kutahiriwa, ila wanafaa kutahiriwa, because you are taking us back. We are heading forward. Now you are taking us back. Why are you taking us back? Hii imenishangaza sana. It's so healthy and it's for the benefit of a woman and for the man. Upande wa mwanamke ni kuridhishwa na kutoambukizwa maradhi za kila wakati, na upande wa mwanaume ni kuweza kujiita mwanaume na kuweza kumridhisha mwanamke. Sababu kama hujatahiriwa kumwaga ni sekunde 2 ushamwaga, because the moment kuni unavuruta kichwa inafunguka nje, it's too sensitive and that is the moment utamwaga uncontrollably. If you are watching me na wewe ni mmoja wa wanawake ambao wameoleka kwa wanaume ambao hawajatahiriwa, na kupatia license enda test kuni ambayo imetahiriwa. Specifically tafuta Mluhya akupige hiyo kitu kuni mpaka itoe moshi, then jikalishe mkutano, jikalishe mkutano, ujiulize, do you really want to go back to permanent condom or you want to go to mahali ngozi imetolewa? Sababu ngozi ambayo imetolewa iko sweet, iko sweet tamu. I'm telling you, unaweza ukapigana kuni na msee ambaye ametahiriwa slow motion, slow sweet sex bila ya kuchoka, na ni utamu tu unakuwa ukiproduce, una cream kwa ajili ya kupata ile raha, slow sex kutoka kwa mwanaume ambaye ametahiriwa. Now let's imagine huyu mwanaume hajatahiriwa akupatie slow sex. Can you? Can you? Can you take that slow sex for how long? How long can you? Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Kwani iko nini?